Juto, matokeo yako hayaridhishi kabisa, inabidi urudie darasa. Darasa linakuacha nyuma. Itabidi upeleke habari kwa wazazi wako kuwa matokeo yako pia hayaridhishi, na mwakani inabidi urudie darasa. Hatuelewi una shida gani wakati unafundishwa kila kitu ni sawa na wanafunzi wenzako. Shida iko wapi Juto? Tutaomba uwe makini na haya matokeo yamfikie mzazi wako.
Maajabu makubwa sana, darasa sijaliacha nyuma. Nilirudie wapi akati siku libeba kabisa hapa mwalimu, na tuko darasani. Nirudie wapi hilo darasa?
Maje, kama hauelewi usiulize swali ili nikujulishe kwamba shida iko wapi. Namaanisha ukariri darasa. Huendi darasa la 5 mpaka urudie darasa la 4. Matokeo yako ni mabovu sana we mtoto.
Ihi, mwalimu, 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 kwani darasa na kalili limekuwa ni fungu la Biblia hili? Ni kalili mwalimu? Wewe ninaweza kusema una uhulo, yani una majambo makubwa mazito yanakuandama. Unasema ni kalili, kukalili wanakalili mafungu tu, sio hii unaoniambia wewe ni kalili, sikuelewi.
Nadhani hatutaelewana kabisa mwanafunzi wangu. Shule ikifunguliwa uje na wazazi wako. Nimeshavurugwa kupanga matokeo yenu, halafu unaniletea upuuzi wako. Nisije nikakutawanya kama bomu hapa. Dakika 0, ondoka, amka, uende kwenu. Pumbavu wewe.
Mwalimu hapo kwanza, ngoja kwanza nicheke hapo, nacheka kweli. Kwanza sijui unanielewa, sijui umenishika pointi yangu vizuri. Kwani shule mbona sijaiona imefungwa kamba? Ilifungiwa lini au imepelekwa gereza gani? Kwani ilikamatwa lini na ilipelekwa lini mahakamani ikahukumiwa tujue imefungwa? Mbona wanafunzi wote hatuna habari, tunazipata kwako tu. Shule imefungwa, imefungwa, tuonyeshe, nionyeshe kamba iliyofunga. Mwalimu unachanganyikiwa wewe.
Nenda tu nyumbani. Tutakujulisha mwezi wa kwanza shule ilifungwaje na ilifunguliwaje, ukiwa na wazazi wako, ukiwa una kiporo cha kurudia tena mwaka mwingine wa darasa la 4. Nadhani hapo akili ndipo itakapokurudia. Kwa leo sidhani kama unauelewa vizuri. Na haya yote kwa sababu unakula bure, unalala bure, unafanya utumbo utumbo tu hapa. Ila utakapokuja na wazazi wako utaelewa. Tutakupiga viboko 12 wakati unaingia darasani na wakati unatoka darasani. Ndipo utapata akili tulifunga kwa kamba gani. Yeah, muone kwanza.
Sasa mwalimu, mimi hapa ndio unaendelea kunichanganya kabisa. Ina message inaingia. Ina maana rufaa ya kuachiliwa umeshakata hiyo shule, kwamba Januari una uhakika itafunguliwa wakati imefungwa. Hii shule yenyewe itafunguliwa kweli au ndio unazidi kuchanganyikiwa? Hiyo haya basi, tutaona hiyo Januari itakachofanya wakati shule imefungwa kwa mwaka miwili, umesema mwenyewe.
Nakwambia we mjinga, toka nje. Na kufananisha kama nondo mla watu au hawafu mwenye nguvu. Kama si yule kibanga mpiga mkoloni. Hebu tafadhali toka kabla si ya kuharibu haribu hapa. Mwanafunzi gani unakuwa una adabu? Ala.
Mwalimu, shule yenyewe ni jina yake ni daftari ya mazoezi. Jina lenyewe tu inaonyesha kwamba shule yenyewe inacheza. Na hata sasa inawezekana tuko darasani, shule yenyewe ikawa haipo serious, inacheza mpira au lede huko kwenye viwanja vya netball. Sasa unavyosema kwamba uko serious, na jina lenu tu yenyewe shule yenyewe iko serious. Mimi na wewe ina maana wote tu ni wajinga kwenye hii shule. Bibi Kilau, ulilala wapi? Nililala kwa fundi mpashu wa mbao. Ulikula nini? Nilikula vitamtamu kama shukari. Chungu changu mimi Chamtosha bwana, sitaki watoto wanakula sana, mbala mwezi toka tuhesabu namba ugali wa muhogo. Mkiwa huyo.
We mjinga, unaimbaimba hapa hapa hapa, hata sikuelewi. Hivi unaimbaimba nini? Siku hizi hata sikuelewi, shule uendi na kuona tu upo upo tu hapa nyumbani. Kulikoni ati? Hebu nieleze. Unanipandisha hasira ujue wewe. Hata sikuelewi kabisa. Unataka nikupasue pasue au?
Mwalimu kasema shule imefungwa, imepatikana na hatua au kesi ya kujibu hadi mwezi wa kwanza. Sasa mimi mwenyewe hata sielewi, ndio maana unaniona nipo tu nyumbani mzee wangu.
Mtoto wewe ni wa ajabu kabisa. Wewe mpaka sasa uko darasa la 4 uelewi wewe. Wewe litoto ni lijinga gani ati? Kweli mpaka darasa la 4 uelewi kwamba shule imefungwa, kwa nini imefungwa? Du. Hatari kwa kweli. Mtoto wewe ni kiazi kweli.
Thank you kwa matusi yako. Mimi si ni mtoto wa baba na mama wewe. Umeshanisahau tena au na wewe umefungwa na shule? Hapa nauona tu mzimu wako. Baba Juto bwana. Wakati mwingine ongeza kunywaga ndo iga lako unanifurahisha sana, lakini haya tu.
Haya bwana. Isije na mimi nikaja nikaonekana mjinga kweli kabisa. Hebu matokeo yako wapi wewe mjinga? Hebu yalete hapa hayo matokeo tafadhali sasa hivi.
Baba shubiri kwanza. Unazungumzia Yanga na Ihefu 1-0 au World Cup ndio usiseme unayozungumzia? Maana wale waliosema ambao si wa Afrika wamekung'utwa vya kutosha jana, kutoka Uarabu mpaka Uafrika wamefungwa. La iliyoje hii bwana, tuna enjoy tu mikeka kuchanika.
Mama Majuto. Asema Mama Majuto. Mama Majuto, na kuomba uje hapa haraka mara moja kabla hali ya hewa haijachafuka kuingiwa na oili. Tafadhali ase.
Nsavokileme baba shimboni shafo baba Juto.
Echi cha Mama Juto. Yaani nimekuita hapa habari ya jioni mke wangu. Hata sielewi mwanao na nini. Huyu mtoto siku nitamtokosa, na hiki ni kipindi cha sikukuu ati tunakwenda kule kaskazini Arusha kwa sikukuu ya Joyous Noeli ambaye amezaliwa. Naweza nikamfanya hata kitoweo baba yake.
Na baba yangu atabadilika tu, usitumie hasira ati. Kumbuka Juto alizaliwa kidogo kama na mtindio wa ubongo hivi. Kwa hiyo na mwezi unarudi na mwezi unakuja. Kwa hiyo sasa tumvumilie tu baba, usichukulie hasira.
Kumbe ana mtindio wa ubongo eh. Naona jitoa ufahamu eh. Sitalipa ada, utalipa wewe na mwanao. Na kwanza kuna katazo lingine kwa hiki mlichokifanya. Hamtaweza kwenda kula Krismasi kwetu Moshi. Maana kule kisusio ni cha watu tu wenye akili na tunakwenda kuhesabu mapesa tu kila mtu alichokifanya. Sasa mwanao naye tukienda pale akiulizwa na bibi Roshoro kwamba amefanya vipi kwenye masomo yake, mimi nitamjibu nini? Mtabaki hapa hapa na ujinga wenu, pambafu kweli wakubwa nyie, ili mwakani mjifunze mfanye vizuri kwenye masomo yenu.
Ati unasemaje wewe? Labda nisiwe mtoto wa Nguremo, mtoto wa Ngurero ya sanawari chini kure. Kwa kweli nitakwenda na unifanyi chochote, na nitakaa pale na kiburu nitakura kwa mjomba Shimboni Shafo, nitakwenda na tutakwenda wote. Ebo, wataka kumtisha nani kwa ajili ya mtoto? Tutaenda wote sasa. Baba, unashindwa na mama anakukaribia na kutukana ujanja wote, na mimi mbele yako hapa kweli baba. Baba umewekwa mfukoni. Sasa umeshindwa kumnasa hata kimbao pale. Sasa we ni baba wa aina gani? Unasema mimi sio mjanja na Haya kweli, maua mazuri yapendeza, na ndio maana kuna watu wanapigwa na wake zao kwenye majumba yao, watu hawajui. Na wewe baba unanyanyaswa na kijinsia na mama. Sasa ili nitatangaza, tusipo twende Moshi au nikutangaze kwa watu kwamba unapigwaga na makofi na mama, alafu mama anakuchimba mkwala na unakubali. Chagua moja, twende au nikutangaze shuleni, nikutangaze kwa majirani kwamba unatwangwa na mama kakuweka mfukoni.
Da, basi basi baba, basi bwana. Yaishie hapa kweli. Najua kweli vile mama yako unavyompenda, ile ilikuwa ni mikwala tu. Sasa jitahidi na wewe usome kidogo. Tukitoka Arusha, utakula mbuzi kwa bibi yako, usome vizuri, nikununulie ada ya shule, ufate maisha mazuri mwanangu, nakupenda. Yaishie hapa hapa. Hebu chukua hata dala hili. Chukua hata ile do uende ukafanye shopping kidogo, ule naweka ice cream. Ila mambo yetu haya yafiche tu mfukoni mwanangu. Sawa hii?